Rasmi kwenye taarifa zetu za NTV Wikendi tunasema kunradhi kwa hitilafu ya sauti, lakini kwa sasa moja kwa moja tuangazie yaliyojiri. Watu watano wamefariki leo katika kaunti ya Kiambu kwenye visa viwili vya mikasa. Watu wanne wamefariki katika ajali mbaya barabarani eneo la Makongeni huko Thika, huku mtu mwingine mmoja akiangamia baada ya jumba kuporomoka Gitaru katika kaunti hiyo hiyo.
Ajali hiyo iliyotokea barabara kuu ya Thika kwenda Garissa, basi liligongana na tuktuk eneo la Makongeni mjini Thika majira ya alasiri. Watu wanne walioangamia, yaani wanawake wawili, mvulana wa miaka 10 na dereva wa bajaji hiyo, waliangamizwa na basi hilo lililokuwa likielekea Ukambani. Walioshuhudia wanasema magari yote mawili yalikuwa yanaelekea upande mmoja. Yamkini dereva wa basi alitoroka baada ya tukio hiyo akihofia kupigwa kitutu na umma.
Na hivyo wale ambao walikuwa ndani hakuna mtu ambaye aliweza kuokolewa akiwa uhai. Iliweza kupoteza maisha ya watu wanne, na hiyo sio kisa ya kwanza katika maeneo haya.
Kwa hivyo tungeomba serikali iweke pump, sio moja, mingi mingi, ndio gari ikifikia hapa iwe iko slow kwa namba 2. Gari ikiwa hata ile yako ikiwa kwa namba 2 ni shida sana kugonga mtu, lakini ikiwa top gear 120, 180, 70 hapo hata wewe utagonga mtu.
Hapa tu, please, tafadhali, we request government itujengee footbridge. Failure to that, tuambiwe ni sisi wanadamu, ni sisi raia tutajijengea ama ni hao.
Kwingineko katika kaunti hiyo hiyo ya Kiambu, mtu mmoja amefariki na wengine wanne wamekwama ndani ya vifusi vya jengo lililokuwa limeporomoka. Watu wengine 10 walinusurika kifo katika kisa hicho cha eneo la Gitaru, eneo bunge la Kabete. Inasemekana kuwa walikuwa katika kazi ya kubomoa jumba hilo kuepuka ujenzi wa barabara kwa maagizo ya mamlaka ya Kenha. Kufikia wakati tukienda hewani, juhudi za kuokoa wanne waliokwama zilikuwa zikiendelea.